Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Karibu katika channel ya Dimmo TV. Leo nimewaleteni darasa ambalo nitawaelezeni faida ya kutumia chumvi ya mawe katika matatizo ya aina mbalimbali, hususan namna ya wewe kuongeza mapenzi au kuongeza upendo dhidi ya mpenzi wako uliyekuwa naye au mumeo au mkeo. Chumvi ya mawe watu wengi tumekuwa tukiifahamu, na kama hujabahatika kuweza kuipata au kuiona chumvi ya mawe, basi waweza kutembelea katika maduka ya dawa za asili au maduka ya dawa za Kiarabu ukaweza kuinunua au kuweza kuiona. Faida ya chumvi ya mawe, zipo faida nyingi sana ambazo zinazopatikana katika chumvi ya mawe, nyingi sana. Hata nikisema leo nianze kuelezea faida ya chumvi ya mawe, basi tunaweza tukapita masiku na masiku tukielezea faida zake na bado tusije kuimaliza maelezo ya faida ya chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni chumvi ambayo inapatikana katika uzalishaji wa kuandaa chumvi kwa njia ya asili. Bimaana chumvi tunazozitumia madukani ni chumvi ambazo zinazotokana na chumvi ya mawe. Yale mawe ya chumvi ndiyo yanayochukuliwa na yanapelekwa katika mashine, yaani yanapelekwa katika viwanda. Akishapelekwa kiwandani, basi yale mawe husagwa na matokeo yake hutokea chumvi ambayo ni laini. Lakini mwanzo wa chumvi tunayotumia madukani imetokana na chumvi ya mawe, ambayo mawe yale huchukuliwa na hupelekwa viwandani na mwisho wa siku husagwa na kuwa chumvi laini ambayo tunatumia katika kiungo chetu. Faida ya chumvi ya mawe, faida yake kama nilivyoeleza hapo awali, faida yake au faida zake ni nyingi sana, ambazo leo nitaelezea walau kwa uchache ili tuweze kunufaika au kupata manufaa juu ya darasa la leo lenye kuelezea faida ya chumvi ya mawe katika matumizi yetu tutakayokuwa tukihitaji. Wale wenye shida za aina mbalimbali, tukitumia chumvi ya mawe hii, basi tunaweza tukapata majibu au maajabu makubwa. Kwanza, kuna mbinu au kuna njia mbili za kutumia kitu chochote ambacho kina manufaa au dawa. Kuna namna ya kuweza kuichanganya dawa moja pamoja na kuichanganya dawa nyingine ukaweza kuitumia, na kuna njia nyingine ya kutumia dawa moja peke yake na ukaweza kutumia. Ila muda mwingi sana vitu hivi ambavyo ni dawa dawa huwa vinategemeana, yani dawa moja ili iweze kupata nguvu, muda mwingine huwa inategemea dawa fulani kutokana na maumbile Mungu alivyoyaumba katika miti. Na hakika Mwenyezi Mungu ametuumbia vitu viwili viwili ambavyo vinakuwa vinategemeana, bimaana maumbile ya mwanamke na maumbile ya kiume. Hata dawa hali kadhalika Mwenyezi Mungu ameumba katika mithili namna hiyo. Kwa kuna miti ambayo ni miti jike na kuna miti ambayo ni miti dume. Leo ninawaelezeni faida zipatikanazo katika matumizi ya chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe, moja ya faida kwa wewe ambaye una matatizo ya miguu kuuma. Kama umeathirika na matatizo ya miguu kuuma, basi waweza kuchukua chumvi ya mawe kiasi cha mkono hivi na ukaweza kutia katika maji yaliyokuwa na vuguvugu. Baadaye ukaweza kuyamimina yale maji katika beseni ambalo lililotupu, ikiwa tayari umechanganya maji yako ya vuguvugu, yani maji ya moto na chumvi ya mawe kiasi hata cha mkono hivi kama umechota. Na mwisho wa siku ukachukua miguu yako na ukaweza kudumkiza katika maji yale. Fanya zoezi hilo kwa takriban hata wiki nzima, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa ajili ya kuweza kuondoa maumivu ya miguu, yani misuli inayokaza miguuni. Hii ni ponyo na ni tiba kubwa sana katika matatizo au katika athari ya kutibu matatizo ya miguu. Ya pili, namna ya wewe kuweza kusaidika kupitia chumvi ya mawe peke yake tu, faida inayopatikana katika matumizi ya chumvi ya mawe. Faida inayopatikana katika chumvi ya mawe, Kwa wewe ambaye unaihisi ukungu katika macho yako, unaihisi maumivu ya macho pindi uamkapo asubuhi upate ukungu mkali na usiweze kuona vizuri, basi unaweza kutumia chumvi ya mawe kwa kunawia. Ukachukua chumvi kiasi ukaweka katika maji yako, kisha ukaweza kunawa kiasi kichache tu, usije kaweka chumvi nyingi sana, weka chumvi kiasi kichache ambayo ni chumvi ya mawe, na ukaweza kunawa usoni. Usinawe kwenye macho tu peke yake, nawa uso mzima mpaka kwenye mishipa hii ya fahamu ambayo inashika mpaka kwenye macho huku. Basi unaweza ukanawa. Fanya utaratibu huo mara kwa mara, unaweza ukapata majibu yaliyokuwa mazuri sana katika kuondoa ukungu wa machoni au kupata maumivu ya mishipa hii. Kwa wale ambao wanatembea juani, unajikuta mtu akitazama anafumba fumba macho au anapata maumivu makali katika mishipa yake ya fahamu kwa sababu ya tatizo ya macho. Basi tumia chumvi ya mawe kuweza kuondoa maumivu na ukungu wa machoni. Pia waweza kutumia chumvi ya mawe kwa kuweza kuongeza mapenzi na upendo ndani ya ndoa au ndani ya nyumba yenye mahusiano au dhidi ya mpenzi wako. Waweza kutumia chumvi hii ya mawe na ukapata majibu yaliyokuwa mazuri sana. Matumizi yake, namna ya wewe kuweza kuongeza mapenzi au kuvuta mpenzi aliyokuwa mbali kwa kutumia chumvi ya mawe. Hapa itakulazimu uweze kutafuta dawa au vifaa kama vya namna tatu hivi. Dawa ya kwanza, kuna dawa moja inaitwa mripu. Itakulazimu wewe uende dukani na uweze kuiulizia, au kama unaifahamu basi nenda kaichimbe na uiandae vizuri. Dawa ya kwanza inaitwa mripu, na dawa ya pili kuna dawa inaitwa mwita. Hii dawa inaitwa mwita, nayo kaitafuta na uweze kuiulizia. Ukiipata madukani itakuwa ni vizuri zaidi katika matumizi ya kuweza kumvuta mpenzi aliyoko mbali au kuongeza upendo. Baada ya hapo, hakikisha unatafuta na ubani mashtaka. Tafuta na ubani mashtaka, alafu hivi vitu vitatu, ubani mashtaka, mwita pamoja na mripu, changanya pamoja na chumvi ya mawe. Ukichanganya pamoja na chumvi ya mawe, vyote hivi vinakuwa vinne. Basi kama unaashiria wewe kuweza kumwita mpenzi wako aliyoko mbali au kuongeza upendo kwa ajili ya wewe kumvuta mpenzi wako kimapenzi zaidi katika moyo, basi hakikisha kwamba unachoma, unafanya kuchoma usiku. Kama yuko mbali, basi mchomee usiku kuanzia mida ya saa 5, saa 6 au saa 4 kulingana na mazingira ambayo ulioko wewe. Choma kwa manuizi kwa ajili ya kuvuta mapenzi na kwa ajili ya kuongeza upendo baina ya wewe na mpenzi wako. Hii inafaa kutumia kwa mwanaume, kutumia kwa mwanamke, dawa haichagui. Hii dawa ni nzuri sana kwa ajili ya kuongeza upendo. Nakumbusha, tafuta dawa moja inaitwa mripu, tafuta dawa moja inayoitwa mwita, na tafuta ubani mashtaka pamoja na uchanganye na chumvi ya mawe kwa ajili ya kuchoma na kwa ajili ya kuvuta mpenzi wako ambaye wewe unamhitajia. Hii itakufanya wewe uweze kuongeza mapenzi yako baina ya wewe na mwenzio. Na kama unakaa naye ndani, basi waweza wewe dawa hii ukachukua mchanganyiko wake huu huu niliokuambia, ukaweza kufanya matumizi ya kuweza kudeki. Kama ni mwanamke, basi deki katika nyumba yako vizuri kupitia hii dawa. Ukadeki vizuri, ukinuia kwamba kama kuna matatizo yote ambayo yanapelekea ugomvi baina ya wewe na mwenzio, basi ya uweze kuondoka ugomvi huo na uweze kuongeza mapenzi. Hii dawa ni mujarabu sana. Fanya kudeki, fanya kudeki, walau hata kwa wiki moja utanipa majibu yake. Kwa leo tuishie hapa, na kusihi usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuingia katika channel yetu hii, ili uweze kuruhusu notification iweze kukufikia na kukupa taarifa juu ya darasa ambazo tunazoendelea kuzitupia katika channel yetu hii. Na kama wewe ni mshiriki pendwa kabisa ambaye unaingia kila siku katika channel yetu hii, basi nakusihi uweze kushare video zetu, kulike. Kama una swali waweza kuacha comment yako hapo chini. Ni wako Maalim Kombo, wabillahi tawfiqi wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.